Kiko wapi? Mimi ndo Chifu Ngware na nitaishi milele, na kuna yoyote atakayeweza kupindua utawala wangu, na wa kushindana na mimi hajazaliwa na hatakuja kuzaliwa. Wewe ulijifanya kidume, haya inuka sasa tukuone. Sasa kilichobaki ni kwenda ukabeba kale kamke kake. Tenge, safi sana, umejua kunifurahisha, na kuanzia sasa niombe chochote kile nitakupatia.
Nataka maziwa chifu.
Huyu mwanamke atakuwa amekimbilia wapi? Kwa hiyo huu ndio aliyekuwa tegemeo lenu na mkaamini kabisa kuwa anaweza kuwasaidia. Sasa basi, mtetezi wenu ni naye na ninatamba naye. Na wala msijidanganye kama kuna mtu anaweza kumwangusha Chifu Ngware. Huyo mtu hayupo na hatakuwepo na hatakuja kutokea. Kama huyu ndo alikuwa tumaini lenu, mkaamini kabisa kuwa na uwezo wa kupambana na mimi, ila sasa yupo katika hali hii. Inabidi mjiulize, kama kuni mbichi nimeweza kuipikia makande, sasa nyie kuni kavu nitawafanyia nini?
Hivi kwani watu wa himaya yetu wamemkosea nini Mungu? Mbona kila kukicha mabaya yanazidi kuongezeka?
Kwa hiyo sasa hivi tunazama kwenda kumpa raha chifu na kukanyonyesha kale kasukule kake.
Wanawake wa himaya hii tutafika mbinguni tumechoka sana.
Kwa hiyo Chobi, tunafanyaje sasa? Maana mtu pekee tulikuwa tunamtegemea hali yake ndo kama ile.
Mimi nimeishiwa hadi nguvu na sina matumaini yoyote kwa sasa, maana nilishauona mwanga na nikaamini Mungu ametukumbuka, ila ghafla kiza kimetanda, asione dalili yote ya kupambazuka.
Bado hamjasema. Mimi nilishawaambia kuwa hii Sungwi ina wenyewe, alafu atokee tu mlugaluga kwa muda mchache afanikiwe kumwangusha chifu, ili hali wazawa tupo muda mrefu na tumeshindwa. Chobi, huyu ni nani?
Maana hii sura si ngeni machoni mwangu.
Huyo ni ndugu wa mke wangu na ametoka himaya ya jirani, hivyo amekuja kututembelea.
Lakini hii sura kama nishawahi kuiona sehemu. Eti nikumbushe, ni wapi tulikutana?
Mbona maswali yamekuwa mengi mzee? Au wewe mpelelezi?
Amna, nilitaka kujua tu.
Huyo ni bubu, hawezi kuongea.
We vipi?
Mbona hayatoki maziwa? Ina maana ukubwa wa haya manyonyo hayana maziwa? Ngoja nijaribu na hili. Mbona maziwa hayatoki? Ngoja nijaribu ya mwisho.
We mpumbavu, unataka kufa eh?
Samahani chief, nilibana na kiu.
Ulibana na kiu? Kwa kubana na kiu ndio uje unyonye maziwa yangu? Wewe mpumbavu, usio kanichezea kabisa. Nitakuja kukuua.
Ozam Zambi. Vipi Kiparangoto? Haujisikii kunywa maziwa leo? Mke wangu ana maziwa mengi sana. Hivyo tulikuwa tunatafuta jinsi ya kuyapunguza. Sasa tunaomba ukatusaidie kuyapunguza kama hutojali.
Ni wapi?
Sio mbali, ni hapo tu.
Twende.
Karibu. Hapa ndipo nyumbani kwangu, na yule ndiyo mke wangu. Njoo tuongee mara moja.
Mume wangu, mbona sikuelewi? Kile kichawi umekileta nyumbani kufanya nini?
Mke wangu, vita ya siasa inahitajika akili na sio nguvu.
Kama alivyokuwa anafanya yule kijana mgeni. Umemwona yule mtu? Yule ndio mtu pekee anayeweza kumsaidia kijana mgeni akarudi kwenye hali yake. Na kama unavyojua, yule udhaifu wake ni mdogo tu, ni kunyonya maziwa. Hivyo tuutumie udhaifu huo ili tuweze kumsaidia kijana mgeni.
Tangu lini ukataka kumsaidia yule kijana mgeni, wakati wewe ndio ulikuwa mstari wa mbele kumpinga?
Nimeshatambua kuwa nilikuwa nakosea, hivyo nataka kurekebisha makosa yangu, na nafanya hivi kwa ajili ya hii himaya, maana najua hakuna mwingine atakayekuja kufanya isipokuwa mimi.
Sawa.
Wewe, hebu amka. Laiti ungejua wana jinsi walivyokuwa wanakutegemea. Na walipata matumaini makubwa baada ya ujio wako. Wala usingekubali kubaki hapa. Wewe ndio mkombozi wetu na imani yetu ipo kwako. Naomba usituangushe. Amka, amka! Najua unaweza. Amka, amka!
Ndege wa moto, una uhakika huyo hawezi kuzinduka tena?
Ndio chifu, sio wasiwasi.
Kwa hiyo njia pekee ya yeye kuzinduka ni mpaka apulizwe tena na tenge.
Ndio chifu.
Vipi? Unayaonaje maziwa ya mke wangu?
Ni matamu. Kesho nitakuja tena.
Ni matamu eh? Ila tambua hakuna cha bure. Kuna kitu nataka unisaidie.
Ni kitu gani hicho?
Usiwe na haraka, nitakwambia. Ila ukijisikia kunywa maziwa, njoo nyumbani muda wowote.
Bado tu mjafahamu hadi mdogo wenu alipo?
Ndiyo chifu, bado hatujafahamu.
Au mnataka mpaka nitumie nguvu?
Hapana chifu. Ni kweli hatufahamu mahali alipo. Sisi wenyewe tunamtafuta na bado hatufahamu mahali alipo.
Ulisema huyu anaitwa nani?
Anaitwa Nyoni.
Sasa huyu atabaki hapa mpaka pale mdogo wenu atakapopatikana.
We vipi? Kuna nini?
Nasikia harufu ya maziwa. Nahisi kuna mwanamke maeneo haya.
Mwanamke?
Ah. Kumbe kuna mwanamke alikuwa anakuja. Ndio maana nikasikia harufu ya maziwa.
Chifu, nimekuja kwenye zamu yangu ya kumnyonyesha Tenge.
Ingia ndani. Tenge.
Tifu, na mimi nataka maziwa. Au basi nataka maji ya kunywa.
Safi sana. Kuanzia sasa hii ndio njia pekee ambayo tutaitumia kutafuta uhuru wetu. Tutaua mmoja baada ya mwingine mpaka tuhakikishe wote wameisha. Hatuwezi tena kukubali unyonge.
We mpuzi unataka kufa eh?
Subiri kwanza bwana.
Kwa hiyo unataka ili upigwe tena sasa.
Ah, wewe mwache tutaendelea.
Kwa sababu umeshapigwa. Unasema ili upigwe tena, si ndivyo?
Wewe mbona umenyonya? Hamna, tuendelee tu sala kushauri yule.
Mbona kipara?
Endelea kukushauri. Wewe mbona tutalipa tu mdogo.
Kipara mwenzako anapigwa makofi ya kweli na wasema.
Misondo. Na wewe umechelewa kuzinduka kwa sababu ashakupuliza. Kwa hiyo anapoendelea hivi wewe usiwe tena bado umelala.
Endelea kunyonya brother. Usibadilishe sura. Usikuwa unacheka.
Hapo unapata
Hapo unaanza kupata reality. Mwenyewe unapata reality. Tuondoke.
Unapenda kupigwa.
Furahia kunyonya. Tuendelee mwanangu, ndo sanaa sasa tutafanyaje?
Wewe ushapigwa na kati.
Inabidi twende mjini, ndo sanaa.
Twende.
Nyonya hapo.
Twende.
Sasa hivi unakasirika.
Anza hiyo ya kupuliza, hiyo ya michiwindi, anza hiyo ya
Huyu ngoja.
Anakutupia tumboni, usichezeshe macho.
Action.
Bana pumzi.